Morogoro ambako tunaelezwa kuwa serikali imepiga marufuku kilimo cha mkataba ambacho kimekuwa kikimnyonya mkulima wakati wa mauzo ya mavuno kutokana na wanunuzi kupanga bei ndogo isiyolingana na jasho la mkulima. Taarifa hii anayo Jimmy Mengele kutoka huko mkoani Morogoro. Hebu tujiunge naye kwa taarifa zaidi.
Akifungua maonyesho ya Nane Nane mkoani Morogoro, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kilimo cha mkataba kimekuwa mwiba kwa wakulima wengi, hasa katika kilimo cha pamba ambacho wamekuwa wakilaliwa bei ya mauzo ya pamba, tofauti ikiwa kubwa ukilinganisha na bei ya soko la dunia, na kuwataka wakulima hao kutafuta mfumo sahihi wa kilimo ikiwemo stakabadhi ghalani.
Aliyeweka mkataba ndio anakuwa na nguvu ya soko, anaweza kuuza ukanunua kwa bei ya chini, na tumeliona hili kwenye zao la pamba. Zao la pamba limefikisha Watanzania kupata tamaa ya kulima zao lenyewe kwa sababu ya mfumo wa contract farming au mkataba wa kilimo. Ndio anayemhudumia mkulima ndio anatoa fedha za kulima, kupanda, kuvuna, madawa na kila kitu, lakini mwisho mkulima huna uhuru wa soko, lazima umuuzie yeye na kwa bei anayotaka yeye. Na ndio kwa sababu kule Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Geita na Kagera tunapata matatizo makubwa ya bei ya zao la pamba kwa sababu ya athari za kilimo cha mkataba.
Kwa upande wao, washiriki wa maonyesho hayo ya 24 ya Nane Nane ambayo yanafanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wameeleza hazma ya ushiriki wa maonyesho hayo.
Kuhusiana na elimu na kadhalika, wanaweza kuuliza maswali mbalimbali. Watu wetu wako hapa, wako tayari kujibu maswali mbalimbali na kwa karibu zaidi. Tume haijawahi kuja Morogoro kama hivi, kwa hiyo wanaweza kuja kujifunza baadhi ya mambo mengi. Kwa mfano, wale wanaopoteza kadi wanauliza iwe vipi, watu wetu wataweza kuwajibu nini cha kufanya ili waweze kunani. Pili,
Kwa ujumla wao wameweza kupata mikopo isiyopungua bilioni za Kitanzania 340. Na ukiangalia sasa, pamoja na wingi huo tunaosema, lakini vile vile walioshindwa kurejesha hiyo mikopo ni asilimia 1.5. Kama ukifanya kwa mahesabu ni kama bilioni 7 tu. Kwa hiyo sisi kwetu tunasema si tatizo kukopesha wakulima.
Tunatumia mfumo wa kompyuta na tumeamua kuanzisha hii kampuni na hii bidhaa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia viwanda vingi viweze kufanya kazi kwa wakati wote bila kupata matatizo yoyote. Unaweza kuagizia mzigo nje usije kwa wakati mwafaka, lakini mzigo ukizalishwa hapa Tanzania ni rahisi mtu kufanya kazi kwa wakati kutokana na muda bidhaa inapatikana kwa wakati. Sio kwamba tunadili na wino tu na tutashughulika na wino tu, hapana. Tuna mpango wa kupiga kuleta na crown papers. Hizi papers zitakuwa zina kwa ajili ya nani, photocopy machines.
Kwa hiyo tumezitumia hizi mbolea zetu katika vipando vyote vya manispaa ya Morogoro, na tukataka tumuonyeshe mkulima kwamba namna gani inafanya kazi, tuseme tusiishie tu kwenye maneno na watu wanasema labda.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.